Juu, aliyetukuka, akaaye milele,
Aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu,
ambaye jina lake ni mtakatifu, Asema hivi.
asema hivi.
Angalia, ambaye title, jina la mtu ndio mtu mwenyewe. Ukiitwa Ndewanjiwa, ndio hilo jina, ndio hilo utakuwa Ndewanjiwa kweli. Kama hujui maana ya Ndewariu, hiyo ndio Ndewariu, hujui maana yake ni nini. Ukiitwa na kwetu, Mungu atangaje? Ndivyo ulivyo. Jina ndio huyo mtu binafsi. Haleluya. Mungu apewe sifa. Ukiitwa Naile Village, mtu wa kubembelezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiitwa Ngandroko, mtu mvivu. Ngandroko ene wakwa, mtu mvivu. Mwisho wa siku ile spirit na hilo jina linakuvaa. Ukiitwa Furahini, ile spirit ya furaha inakuvaa. Ukiitwa Pendaeni, Mungu ni pendo, lazima uwe hiyo roho ya kupenda watu. Ndio unatakiwa ujue maana ya jina lako. Pendo manake mtu mwenye upendo. Ikitokea ukiwa na chuki, manake ndio jina ni huo hai umeingiliwa. Vumi, hata ukipigwa kwenzi, vumi, usilie, vumilia. Sawa jamani? Ukiitwa Joyce, mtu wa furaha. Hata ikitokea pia umekanyagwa, joyful ipo. Kiitwa Lazaro, mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwenye Google, email, andika jina lako utapewa. Kiitwa Keti, asili ya Roma kule. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mtaua, Keti, kaa kwenye utaua. Amen. Ukiitwa Recho, mtu wa maombi kweli, uwe mtu wa nini? Mtu wa maombi. Haleluya. Ukiitwa Rose, mtu wa